Za pembeni ilipaswa ziwe pana, lakini leo tukitaka kutanua hizi barabara lazima tubomoe nyumba za watu kwa sababu ya mipango ya hovyo ambayo ilikuwepo tangu mwanzo. Sasa ukweli huu nikiusema, watu wanasema Chalamila analeta siasa. Hivi hapa siasa ni ipi jamani? Leo hii tunajenga mifereji. Tulipofika hapa, baada ya kupewa lile eneo la airport ya zamani litumike kwa ajili ya machinga, lile eneo la airport ya zamani ndugu zangu lina ekari zaidi ya 110. Lile eneo ukisema lote ulichukue tap, haya jamani mjitawale hapo, utakuta limeuzwa. Hiyo tumeiona kule Nane Nane, baada ya vijana wetu wachache kupewa maeneo wakayauza. Kwa hiyo lile eneo sasa hivi tumesema lazima tulipange vizuri, na haliwezi lote kutumiwa na watu wachache. La ili machinga awepo, lazima biashara zingine ziwepo ili zimvutie machinga. Uongo jamani? Sasa hizo biashara zingine lazima ujenge vyoo, lazima ujenge nini, ili angalau lazima uweke stendi ili mapikipiki, mabodaboda na madaladala yaweze kukaa huko, na ndipo lile eneo liwe zuri. Lakini lile eneo linatuhamisha maji. Sasa tumepewa hela tu kwa kuhangaika kutengeneza, kuvuta maji yanayotuama ili angalau tukayamwage mbali, na hilo limfereji linapita kata ya Forest. Mmenielewa ndugu zangu? Lakini bado vijana wetu wengine hawaelewi hata kinachofanyika. Wanaona hiyo kazi ni ya shilingi 1000. Hiyo kazi hapo, hiyo sio kazi ya 1000, ni kazi ya mapesa makubwa, na tumehangaika tumepata hiyo fedha ili angalau vijana wetu waweze kufanya kazi kwa namna ambayo itakuwa ni njema zaidi. Lakini wengine bado wameona nachelewa chelewa, wananiandikia barua mpaka kwa rais, huyu mkuu wa mkoa, huyu mkuu wa mkoa, huyu mkuu wa mkoa. Sasa mpaka najiuliza, mimi ukiniandikia barua kwa rais naweza nikakuwasha vizuri tu, kwa sababu umekubali mapambano. Kumbe busara ni kukaa kwa pamoja na kukubaliana vitu kwa mustakabali ulio nyoka. Sasa rais ndiye aliyeteua Chalamila kuwa mkuu wa mkoa. Tena naandika barua kwa rais kwamba Chalamila hafai. Manake rais hafai. Sijui umenielewa? Kwa watu hawafikiri tu. Hawafikiri. Kuna siku moja nimekwenda pale Mbarali. Mtu tu kwa sababu ana namba sijui ya viongozi, kapiga huyu mkuu wa mkoa, huyu mkuu wa mkoa. Nikamwambia sasa wewe mzee sikiliza kwanza. Sasa nakuja huko kwa Mbarali. Nikaenda kweli, nikaenda kubomoa bomoa mifereji yote waliokuwa wamejenga. Akapiga simu. Mimi nikawa nasubiria nione wapi sheria imekosewa. Baadaye mkuu tunaomba samahani. Nikamwambia sikilizeni kwanza. Ndio maana eneo lako lina mkuu wa mkoa, lina mkuu wa wilaya, lina maafisa watendaji. Kaeni kwa pamoja mkubaliane, alafu pelekeni vitu kwa mawaziri, pelekeni vitu kwa rais wetu. Mbeya oye. Sasa wengi hawajazoea hili kwa sababu tu na kaka yako yuko Ikulu au kaka yako yuko sijui kwa waziri mkuu au yuko sijui kwa waziri gani, basi unafikiri yeye anatosha kuninyoshea mimi kidole. Hakuna anayeweza kuninyoshea kule kidole, hamna. Yaani akinyosha hivi na mimi napiga hivi. Akinyosha na mimi nanyosha. Alafu huku wewe uliyesema haya utaumia. Kwa Mbeya yetu tunahitaji tuipeleke kwa pamoja na ikue kwa kasi. Mbeya oye. Forest oye. Kwa hiyo ikikua kwa kasi ni maendeleo yetu wote kwa pamoja. Leo hii ukianza kuangalia, huwa nawatania wenzangu. Nawaambia sisi Wahehe, Wanyakyusa, Wasafwa, huwa mara nyingi maendeleo yanapofanyika tunafikiri ni uchawi. Ndio maana hapa maendeleo magorofa mengi ya Wakinga haya tunasema Wakinga wachawi hao. Na akitokea Mnyakyusa mwenzetu akajenga hata gorofa kwa bahati mbaya au akafiwa hata na ndugu yake, mmeona amemchukua Msukule. Kumbe ni kwa sababu tunajichelewesha wenyewe. Mmenielewa ndugu zangu wana Mbeya? Maendeleo hayana uchawi. Nataka nikueleze ukweli. Hii nyumba imejengwa kwa tofali, tofali zimefyatuliwa kwa mchanga, mchanga umechanganywa na simenti. Simenti inapatikana kiwandani pale, mchanga unaletwa na lori, na lori lililoleta sio mjini, ni lori limeleta la gurudumu 4. Sasa uchawi hapo ni upi? Alafu mtu akifa anahusishwa, umeona yule ni Msukule. Umeshaambiwa yoyote aliye na pumzi lazima itazima. Sasa tunashangaa nini kizima?
Yoyote anayepumua hapa, yoyote yule ataonja mauti. Na kuonja mauti sio lazima ulogwe. Sasa unashangaa kitu gani ukionja mauti? Jamani, mmenielewa ndugu zangu? Hebu nielezee kidogo. Mlisikia juzi juzi hapa kuna watu wamenitukana kweli kwenye mitandao. Ah, huyu mkuu wa mkoa, huyu mkuu wa mkoa hafai huyu. Ah, mimi nikamwambia ndugu zangu, ni kweli sifai, lakini kuna michache nafaa. Umeelewa? Pale Kyela pale imetokea. Nilisema watu watandikwe mkongoto masaa 24. Mlisikia hiyo? Na nilituma polisi zaidi ya 100. Wakatandike mkongoto masaa 24. Wakina mama, wakina baba, wajawazito, vilema, vipofu, kumuta mpaka aone. Yaani mpaka kiziwi asiyeongea bubu, yaani tandika mpaka aseme naam. Unajua yes ameanza kuongea. Kilichotokea ni kitu gani? Sikizeni ndugu zangu, niwaeleze tu kidogo. Kilichotokea ni nini? Kuna kijana alikuwa anacheza mpira, wanacheza mpira. Yule kijana kwa bahati mbaya akadondoka uwanjani. Alafu akafariki. Wenzake wakamkimbiza hospitali wakijua yuko hai. Kufika hospitali, daktari wa Ipinda akasema huyu kijana amefariki. Sasa wakamweka mochwari. Sasa wale ndugu zake warudi wapeleke taarifa nyumbani. Kufika nyumbani akasema huyo hajafa, amelogwa na mama yake mzazi na mdogo wake, tunataka arudi hapa ili waje wamfufue leo. Ule usiku wakashindwa.